Mke mkubwa wa Isihaka ambaye anafahamika kama Sabra na huku Instagram anatumia Sabra Mami the Brand, inaonekana kwamba ameachika ama ameondoka kwenye ndoa hii ya Isihaka, na hii ni kwa mujibu wa kile ambacho yeye mwenyewe amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa unafahamu Isihaka ana wake wawili. Wa kwanza ambaye ndo mkubwa alikuwa anaitwa Sabra na wa pili ni QUEEN DARLEEN. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoa ya wake wawili. Na mwaka jana unakumbuka mengi sana alikuwa anaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba yeye na Queen, kwa maana ya huyu mke mkubwa, hawaivi kabisa, walikuwa hawana maelewano mazuri. Na Isihaka mwenyewe of course kwenye posti zake nyingi za Instagram, hata interviews ambazo amefanya, alikuwa anaonekana kama ni mwanaume ambaye yeye amebakia kuwa positive, kutaka kuonyesha kwamba anawapenda wote wawili. Lakini QUEEN DARLEEN alikuwa anaweka wazi kabisa kwamba yeye na huyu mke mkubwa haziivi, yani hawana maelewano mazuri kabisa. Sasa inaonekana kwamba sasa hivi ameondoka ama ameachika kwenye hii ndoa. Haifahamiki lini amepewa talaka ama imekuwaje kuachana kwao na vitu vingine kama hivyo. Lakini ameshare leo kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba tayari yupo kwenye mahusiano mengine na mwanaume mwingine mpya kabisa. Alichokifanya, ameweka video hii ambayo inaonyesha haya maua, maybe aliletewa na huyu mpenzi wake ama mumewe, alafu akaandika, kuna muda inabidi ifike pahala maisha mengine yaendelee, kama Mungu alivyopanga ipoe lazima iume, na ukiona inauma sana ujue inakaribia kupoa. Nakupenda sana my new husband wangu, you are my one and only, na wewe ndio sukari yake Sabra Mami the Brand. Nakiri hivyo asubuhi ya leo. Muona maneno ambayo anaandika hapa kwamba new husband ama mwanamume wake mpya, mume wake mpya. Akaongeza posti ya pili ameandika, mama muuza vijora naye anapendwa jamani. Haya ilikuwa break fupi. So kwa hizi posti ambazo imekuwa ni ghafla, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunafahamu pengine bado yupo kwenye ndoa na Isihaka, lakini imekuja tu kama surprise, anakuja kushare vitu kama hivi kwamba yupo kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa kimahusiano na mwanamume mwingine mpya kabisa. Maybe ni kutokana na ambayo ameyapitia ama experience ambayo ameipata baada ya kuongezewa mwanamke mwingine ama kuletwa QUEEN DARLEEN ama QUEEN DARLEEN kuingia kwenye familia yao, kwa sababu unafahamu alikuwa anashambuliwa sana huku mtandaoni kwa issue yake ya kutokupata mtoto, ukizingatia yeye ndo mke wa kwanza kuolewa na kwa bahati mbaya kufanikiwa kumpa mtoto Isihaka. Ila QUEEN DARLEEN ameingia na hana muda mrefu sana kwenye ndoa, akabahatika kushika ujauzito na amezaa mtoto wa kike ambaye anaitwa Balkisi, au sio? So hivi ni vitu ambavyo alikuwa akipita kwenye peji yake mwaka jana, watu wengi walikuwa wanamshambulia sana kwamba hajapata mtoto na vitu vingine kama hivyo. So maybe kutokana na haya yote amemsukuma kuamua kuiacha hii ndoa na kuingia kwenye mahusiano na mwanamume mwingine kabisa. Hiyo haifahamiki, nadhani yeye mwenyewe atakuwa na sababu za msingi za kwa nini ameamua kuachana na Isihaka. Sasa hizi ni posti mbili ambazo ameziweka, lakini amefunga comments. Hopefully utakuwa na mengi ya kusema kuhusiana na hiki ambacho Sabra Mami the Brand, ambaye sasa hivi tunasema alikuwa ni mke wa kwanza na mkubwa wa Isihaka, kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano na mwanamume mwingine kabisa. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.